Lamu Mashariki imethibitisha uhaba wa walimu ndio imekuwa sababu kubwa wa watu student wetu kuanguka kwa mitihani. 2022 tulipeleka mwanafunzi, hakuna mwanafunzi hata mmoja tulipeleka university. 2023 tulipeleka wanafunzi wawili the whole constituency. 2024 tulipeleka wanafunzi wanne. 2025 tumepeleka 19. Munipigie makofi.
Well done.
Sasa natoe mfano shule moja Siu Secondary. Result ya 2023, 2022 ilikuwa D minus 2, D plain 2, D minus 7, E 20. Lakini hii 2025 imetoa B 1 moja, B minus 1, C plus 2, C minus 3, D plus 2, D5 na D minus 10, E 1. Na hii ni sababu hii shule kwa miaka yote walikuwa wakifanya chemistry, hawajawahi ona mwalimu wa chemistry. Safari hii shule zangu zimepata walimu, na sio kwa ministry, ni kwenda kuomba president, kumlilia mpaka akaelewa shida. Ministry mpaka sasa hawajaelewa. Swali langu ni hili. Hii miaka yote tumekuwa tukigandamizwa, tutalipwa nini? Manake vijana wetu generation zimekufa, na imeonekana ni kama marginalization wazi wazi, na wengine hawajui kwamba marginalization, wanasema marginalization imetokea bila wao kujua, lakini kukutaka wao nyingi, wengine wanakosa, tunakuwa marginalized. Sasa huko nyuma.